Kwa waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe kuhusiana na yeye kuweza kusikitishwa na kauli za Diamond Platinum wakati akifanya mahojiano na kipindi cha The Playlist cha Times FM, ambapo siku ya juzi Diamond Platinum aliweza kufanya mahojiano na kuweza kutupa lawama kwa naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Juliana Shonza. Na Diamond aliweza kusema kwamba Juliana ni mtu wa kukurupuka, hafanyi maamuzi kwa kufuata utaratibu na wala hatumii utaratibu uliopangwa katika kutoa taarifa kwa wasanii na kuweza kuzuia nyimbo pamoja na kufungia baadhi ya wasanii kama ilivyotokea hapo awali. Sasa leo Waziri Mwakyembe ameweza kufunguka, nikimnukuu mwenyewe anasema kwamba maamuzi ya kuzifungia baadhi ya nyimbo na wasanii wawili kwa kukiuka maadili yalifanywa kwa mujibu wa sheria na si kwa utashi binafsi wa naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza anayemlaumu. Diamond atambue kuwa serikali ina taratibu zake, maamuzi ya naibu waziri ni maamuzi ya wizara. Lakini pia ameweza kuendelea kwa kusema kwamba kama ni vikao na wasanii tumefanya vingi sana, lakini Diamond hahudhurii vikao hivyo na si wajibu wa serikali kumfanyia kikao chake mwenyewe, however popular he is. Hatuwezi kuwa na sheria kwa wasanii wengine na sheria maalum kwake. Nadhani hizi ni dalili za kuanza kulewa umaarufu, kwani Diamond si kiongozi wa shirikisho la muziki wala msemaji wa chama cha muziki wa kizazi kipya kuwasemea wenzake. Si busara kwake kushindana na serikali, na kama ana ushauri basi autoe kistaarabu, utazingatiwa, lakini si kwa kumshambulia naibu waziri kwa dharau na kejeli jinsi alivyofanya. Sijafurahishwa hata kidogo. Hiyo ni kauli ya waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe. So tutaona ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini pia kuna tetesi kwamba inasemekana lakini Diamond Platinum siku ya jana aliweza kukamatwa na polisi. Hatujui, hatuna uhakika na taarifa hizo, lakini kuna tetesi chini ya carpet, na hii inatokana na zile kauli ambazo alizitoa juzi, ambapo alimtupia lawama pamoja na maneno ya kejeli juu ya naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na